Sasa
Nakuchukia. Oh yeah.
Say what? Say what?
Yeah.
ukiniona unipite,
Haya, nakuchukia.
Nakuchukia.
Twende, twende.
hata ukisikia nimekufa usinzike,
I hate you.
Yeah.
hata barabarani ukiniona unipite,
Nakuchukia.
hata ukisikia nimekufa usinzike.
Kama moyo wako ungekuwa samaki ungeshanimeza.
Eh bana.
Oh yeah.
Nakuchukia ni dundo la Mabantu umetoka kulisikiliza eh. Umo ndani sasa amefanya ikaza nikafanya Mocco Genius au sio? Ama kafanya Awesome.
Awesome. Yeah.
Oh, okay.
Oh, you're awesome, Free Nation.
Kafanya Awesome pale kwa Nei kwa Mitego Free Nation au sio?
Mhm.
Hapana, it's bar music.
It's bar music.
Kabisa.
Okay. Da, kitambo Free Nation Awesome. Au sio eh?
Kabisa.
Kweli. Mpaka Hamida akazungumziwa humo ndani au?
Umeona yani Hamida fulani viupo humo kafanya maajabu sasa, yani watu wamekasirika.
Anashukiwa yani katembea na huyu, katembea na huyu na huyu au sio eh? Bana, karibuni sana studio zenu.
Da, asante sana bro.
Hivi nani bingwa wa ku create chorus kati yenu hapa? Bingwa sana nini kutengeneza chorus?
Kati ya Muna Twa.
Hapo kuna bingwa wa kuimba, yani kuna nani chorus killer na creator.
Mm. Okay.
Mhm.
Kwa hiyo chorus killer na kimaanisha mwimbaji ni Mu, ndo anakuwa na ua sana kwenye chorus, ila kwenye ku create na kuna create mimi mwenyewe.
Ku create nini chorus? Ah, noma sana.
Yeah. Yeah.
Hii sasa wakati mna create ni ngoma yote yani au sio eh?
Yeah.
Ilikuwaje yani story ilikuwaje yani mpaka sasa ikaja anakushukia yani?
Okay.
Mm.
Nakumbuka Mo alikuwa nyumbani.
Mm.
Mm.
Mo alikuwa nyumbani.
Mm.
Kuna baadhi ya vitu alikuwa amenikwaza.
Mm.
Kwa hiyo
Muhuyu. Na mambo.
vibe langu likasema ngoja nielekee studio. Nakumbuka nilikuwa hivi meneja tuko wote.
Okay.
Tulitangulia mimi na meneja Nice.
Mm.
Tumeenda studio pale tukamkuta Awesome, nikamwambia Awesome, mimi bwana kuna kitu na yani leo najisikia kwa sababu sikuwa sawa, kwa hiyo natamani kufanya kitu fulani chenye feeling tofauti kabisa na muziki ambao tunafanya.
Mm. Mm.
Unajua sisi tulishazoeka kufanya music fulani vya kubang. Kwa
Yeah, sure, kweli
Yeah.
hiyo nikamwambia Awesome, nataka tufanye kitu ambacho kitakuwa cha utofauti, cha feeling ambacho nikiimba mwenyewe
kweli. Mm. Mm.
Mhm.
nitajisikia, nitasema kabisa kweli nimefanya kitu.
Yeah. Biti mfano
Mhm.
Kwa hiyo nikamwelekeza baadhi ya code ambazo nataka anipigie kwenye beat, akanigongea code, tukaanza kutafuta vinanda pale, ikanijia hiyo feeling ya nakuchukia.
imetulia hivi nini? Mm. Mm. Okay.
Mhm.
Vitu fulani vika, yani kuna kitu fulani nakiona kinakuja kwenye nini, kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Mm.
Nilivyoandika baadhi ya mistari minne mitano, nikamwambia manager, hebu mpigie simu mwambie aje studio.
Mm.
Kwa hiyo Mo hakuwa studio, alikuwa nyumbani, alinikwaza.
Ah, mua kuwepo muda huo. Ah.
Kwa hiyo moja kwa moja nikaja studio na manager na mawasiliano yangu.
Na mahasira yako.
Kwa hiyo baada ya hapo manager Mo nafikiri alifika pale, alipofika nikamwelekeza, nikamwambia kuna kitu hapa, akakisikiliza.
Mm. Mm. Mm.
Tukaanza kushare kwenye swala la, yani tukaanza kushare sasa kwa pamoja, kwa sababu nilikuwa nishamaliza verse yangu pamoja na chorus.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kazi kwenye nyimbo verse yake ya pili.
Okay.
Kwa hiyo ilipokuja mimi nilikuwa nishaanza pia na verse ya pili, verse yake, tukaja tukamalizia nyimbo ikakamilika.
Mm. Mm. Ah, safi.
Okay, mi nataka kufahamu hapo hapo Mu alikuuzi kitu gani? Huenda labda maana kuna ile Twa mimi ni rafiki ni kaka yangu ila umepita naye, au Mu
Hamna.
Inawezekana alipita naye.
alipita
Alipita na shemeji yetu au?
alafu ukamind design, yani huwezi kumfanya chochote.
Mm.
Ni kitu gani hicho alikukwaza?
Hamna, uje sisi wote ni binadamu. Sometimes sio kama ukisikia mind basi ni ugomvi, bonge la ugomvi.
Mm.
Sisi ni binadamu. Sometimes kuna vitu fulani mtu anaweza kufanya kikawa cha kawaida, ila kwa upande wako kikakuumiza
Mm.
Kwa kikubwa, yeah, sure.
au kikakunini kwa upande. Kwa hiyo kuna kitu tulikifanya cha kawaida.
Mm.
Si ni, yani, ni kawaida. Hata sometimes wazazi wetu wanatukwaza, tunakasirika.
Mm. Ila muona anazingua sana au sio?
Anazingua sana. Sana, yani ana mauzi fulani hivi. Kwa hiyo nikasema ngoja niende studio. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru yeye pia kwa sababu bila labda kunipa ile nini tusingeweza kupata kitu kizuri kama hicho.
Mm. Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naye alipokuja alinifurahisha, alinyoosha kweli.
Yeah. Noma.
Ukisikia mvesi wake kaimba sana
Ah,
Mhm.
kabisa.
nimeona. Hii ngoma feedback yake imekuwaje?
Okay.
Yaani baada ya kuachia mpaka sasa hivi nazungumzia mmeachia mwaka jana eh? Na huyu
Cha kwanza kabisa sasa hizi tufanye nyimbo, niwe mkweli kabisa. Na kwa mkweli ni kabisa.
Mm.
Sisi tuka tuanze kufanya, yani kutoka tuanze kufanya music.
Yeah.
Hiyo ndio nyimbo yetu ya kwanza kabisa, yani kula pesa yake ya YouTube.
Bana.
Mm.
Yani nyimbo yetu ya kwanza kabisa si kula zote zile, yani zote zinazojiingiza, yani zilikuwa uje Ulipaji wa platform kuna vitu inabidi uvifikie.
Zile za kina Sundi si nini zile zote zile hazijaingiza hivyo. Du. Ah, yeah, sure.
Unaweza kushangaa mtu anaweza akafikisha hata milioni 1 viewers ila asipate pesa.
Ulipaji bado.
Na sio kama mlijua hilo.
Yeah, nishaelewa, yeah, sure.
Mtu anaweza kana viewers milioni 1 ila asifike vigezo.
Kwenye mtonyo sasa vigezo vyao labda hajafikisha.
Ukiangalia kwenye project za Mabantu, project ya Nakuchukia imeangaliwa na watu wachache kuliko maybe project zote. Ila hauwezi kuamini ndio project ambayo imetupa pesa kuliko project yoyote, ijapokuwa nyingine zina viewers wengi sana kuliko Nakuchukia. Ila Nakuchukia ndo
Sasa hivyo unafikiri kwa nini imekuwa hivyo, yani imelipa zaidi labda?
Mimi nafikiri Nakuchukia ni project ya kusikilizwa. Na mara nyingi sana platform wanapenda mtu anavyosikiliza kitu mwanzo hadi mwisho.
Ah, okay.
Ukisikiliza Nakuchukia mwanzo, utatamani usikize kati, utatamani kusikiza na mwisho. Na ukimaliza lazima urudishe, lazima urudishe na usikilize tena kichwani.
Yaani kama ina utamu fulani unaendelea.
Yaani hapa limaanisha nini, limaanisha nini? Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu ambacho kimetupatia sisi chochote kitu. Yeah.
Okay.
Ah, okay, safi.
Sasa swali hili nataka nijibu tu kwa sababu Mu naona Mu anaongea mjinsi alafu tu kama mpole fulani hivi.
Unachanganya majina hapo.
Nachanganya majina.
Mundo hajaongea bado.
Mu ndo hajaongea bado, kwa hiyo tu ndo anaongea sana. All right. 2020 hii hapa, lakini sijasikia ngoma yote kutoka kwa Mabantu. Tuna watu wanaachia migoma nini nini, alafu 2020.
Ama kuna vitu vinapikwa.
Ehe, nataka kufahamu 2020 mmejipangaje nyie kama Mabantu, tutegemee nini kutoka kwenu?
Cha kwanza naweza nikasema 2020 ni mwaka mzuri sana kwetu kwa jinsi ninavyoona mbeleni, jinsi vitu ambavyo vipo kwetu na vitu ambavyo nadhani Mungu akijali inshallah vikishatimia, basi naamini ninachokwambia hapa na kuahidi, na naomba pia Mungu ajalie, basi naamini Mabantu 2020 itakuwa mbali sana. Na kuahidi hilo, yaani nakuhakikishia hilo.
Okay.
Inshallah tuombe uhai tu.
Watanzania.
Yeah.
Watanzania mmelisikia hilo.
Na nimeongea hivyo ni mradi
Tumeahidiwa leo tarehe
Wame announce leo tarehe 10 na ngapi?
tutimize ahadi yetu.
Tarehe 25 leo.
Yes, mwezi wa kwanza.
Yeah.
Wametuambia hivyo, sawa.
All right.
Mimi nataka kujua, najua Mo leo ni birthday yako au sio eh?
Ndio.
Ila kabla bado hatujakuja kukata keki hapa, nataka kujua kila msanii anakuwa na vigezo vyake ambavyo anaenda studio kutengeneza ngoma na vitu kama vile. Nyie kwa upande wenu huwa mnashirikiana na producer mwanzo mwisho mpaka ngoma inaisha, ama nyie tu mkikuta beat nini mzee mna ngoma yenu mnafanya?
Inategemea. Kwa sababu mimi naweza kwa nyimbo sasa tujamaliza na Kimambo, tumeshindana kwenye biti. Tumeshindana kwenye biti. Juzi juzi tu hapa tumeshindana kwenye biti, ujue. Sio kwa ubaya. Kwa ubaya.
Okay.
Kimambo ni mtu ambaye anaelewa sana.
Yeah, sure.
Ni brother, ni mtu ambaye katu ukizungumzia mafanikio Mabantu tunamtaja Kimambo. Ila juzi juzi tu nimetoka kushindana kwa swala la biti. Msanii unaweza kuna kitu kwa unakifeel au ukawa unajua mashabiki zako kitu gani ambacho wanakitaka.
Yeah, sure.
Au wewe ulitoka ulipotoka mpaka ulipofikia pale umefikia kwa kitu gani?
Okay.
Kwa hiyo unaamini ulipofikia pale kitu gani ukikiongeza unazidi kuwafikia watu zaidi au uongeze watu gani?
Okay.
Kwa hiyo kwa sisi kwa beat mfano kwa Kimambo, tunazungumzia Kimambo. Kwa beat ambayo kwa muziki ambao tulienda nao kwa Kimambo tulikuwa tunautaka na tukipiga hesabu za mashabiki zetu na mwaka unaokuja 2020 ni vitu hivi na hivi tunavitaka na tunaamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukitia kuna mabala yetu tukiyafanya zaidi ambayo tuliyapanga 2020 basi itakuwa piga huwa lazima iende.
Mkiwafanya mtatisha.
Sipoenda mipango ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Okay.
Sasa unaenda kwa producer naye ana feeling yake ambayo anaamini yeye kwamba akifanya hivyo kwa unakuwa vitu viwili tofauti.
Itakuwa ni vizuri. Okay.
Ila sisi tunapenda sana kushare sisi pamoja na producer.
Okay.
Ila sana sana tunaamini sana kupitia sisi wenyewe kwanza. Na hata mwenye producer anakuambia amini kwanza kupitia kitu chako mwenyewe.
Okay. Chako mwenyewe.
Okay. Sasa leo ni birthday ya Mo, lakini pia amesema kwamba kabla hatujakata keki, si hatuwapi keki bana.
Yeah, sure. Kuna mengi ya kuzungumza nao sasa.
Yaani tunawafanyia surprise. Hakuna keki. Yaani hakuna keki. Tuna surprise yao. Hatukati keki.
Mbona tu alivyoshangaa?
Kwani kila birthday lazima tukate keki?
Tu anaona sasa keki iko wapi?
Yaani wao kai surprise. Ni surprise inakuja. Ngoja niilete.
Au sio eh?
Jamani.
Keki inakuja, keki inakuja.
Keki.
Keki inakuja bana, surprise inakuja.
Hakuna keki.
Surprise inakuja, au sio? Sio mbaya. Bana, unaisikiliza Bang na Pro24 DJs mpaka mida fulani hivi saa 6 kamili za usiku.
Yeah.
Ila fahamu ya kwamba bana, big shout out kwa Chelo Machen. Oyo.
Oyo, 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 oyo.
Chelo anasema keki yangu na mimi jamani, msininyime. Chelo wewe, Chelo.
Happy birthday to you.
Yeah. Happy
Amekosea.
Happy birthday to you.
birthday.
Happy birthday, happy birthday. Mbona naimba peke yangu? Happy birthday to you.
Birthday.
Koli inanikauka. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Umefikisha miaka mingapi?
Happy birthday dear Mo.
Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Okay. Wakati tunakatakata keki, so turudi kwanza short break, alafu tuende kwa DJ J1, tunarejea tena.
Yeah. Yeah. Basi sawa, haina noma, yeah. Long time kitambo jamaa kwa pamoja, yani unajua eh. Na hivyo legend kabisa ni Kusini Design.
Au sio? Hivi mmeshafikiria siku moja labda kuachana, kutengana kabisa kama kila mtu afanye kazi kama solo artist nini?
Kufikiria hawezi kufikiria.
Kwenye ile mtonyo kwamba sasa labda tukiitwa show labda milioni kadhaa, sasa tunagawana, kwa nini nisiwe peke yangu, yani nisipige mzigo peke yangu?
Kufikiria ni Hapana.
Hamjafikiria kitu kama hicho?
Yaani hauwezi kufikiria kitu kama hicho. Yaani ukiwa unafanya kundi hauwezi kufikiria kitu kama hicho.
Okay.
Hauwezi. Na mtu yote anayefikiria hivyo ni mtu ambaye hakuwa na malengo hayo.
Namtegemea yeye.
Sisi malengo yetu ni kufika sehemu fulani.
Okay. Turudi kwa birthday boy.
Sawa.
Unajisikiaje? Unafeel aje?
Alafu shemeji sijamuona ujue. Hii ni siku muhimu ujue. Inakuwaje?
Cha kwanza nimefurahi sana kwa kweli. Yaani naweza kwa kuongea hivi msijue ni kitu gani namaanisha, lakini moyo wangu ndo una hisia zote. Nimefurahi sana sana sana.
Okay.
Kwanza niwapongeze, ni kitu fulani hivi cha tofauti sana. Yaani safi, mmetisha sana.
Yeah, sure.
Keki yake bado kabisa, ni keki ya kinyama. Niwape hongera zote na shukrani zote. Aisee, asanteni sana.
Okay.
Sana sana.
Sio.
Kwa hiyo sasa umetimiza miaka mingapi? Birthday boy ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Huu mwaka wa 2020 kaingiza miaka mingapi?
Namshukuru Mungu ni 20 boy. Kwa hiyo kuna namba zingine mbele hapo, ila ni 20 boy.
21.
21, au sio eh?
Okay, yeah.
Okay, vizuri sana bana.
Yeah.
Najua tunamaliza maliza interview yetu au sio? Nataka labda muniambie kwa mtazamo wenu, issue ambayo pia mchizi ilimtokeaga Shorobwenzi au sio eh?
Sure. Okay.
Stamina Shorobwenzi. Nyie kama washikaji nini, unajua sasa artist ambaye amefanya Bongo Flava, mchizi katoa ngoma yake nini, kaongea sana mle ndani au sio? Kwa upande wenu ukiwa kama wasanii Bongo Flava, mu kwako ujibu kivyako ambavyo unafikiria kitu kama kile ambavyo jamaa amefanya, pia Twa naye atajibu. Kwa upande wako Mu.
Sijakuelewa sasa hapo kiupande upi, kutokana na nyimbo ama na
Okay. Sawa. Yeah, nyimbo ukisikiliza vitu ambavyo jamaa amevizungumzia mle ndani,
Na iliyotokea.
ndio.
kwako wewe pia inakuwaje? Ikikutokea vitu kama vile, unaweza kufanya kitu kama kile mzee ama
Kiukweli kwa mimi ni, yani kwa upande wangu mimi ni mtoto wa Kiislamu na namshukuru Mungu nimekulia sana katika mazingira ya dini.
Okay.
So najua ile thamani ya mke endapo ukiwa tushafundishwa tukiwa madrasa. So ukishaamua kumuoa mtu, unajua kufunga ndoa na mtu, basi umeshajua mabaya yake na mazuri yake na umekubaliana na yote.
Jamani.
Okay.
Katika dini yetu ndio inatufunza hivyo. So kwa mimi sidhani kama naweza kufanya kitu kama hicho.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Sawa, asante bwana Mu. Tua. Mjomba Tua nini anafunguka ya moyoni kwa upande wake.
Oya, nikwambie kitu. Mu unazingua. Sababu gani? Sote Waislamu.
Yeah, sure.
Alafu Uislamu kusema kweli ni dini kama dini. Tukiamua kwetu ni nini dini? Yaani tufuate dini.
Tuwe deep kabisa na dini yetu.
Kusema hata muziki tunaofanya sio sawa.
Sure, najua.
Ni dhambi. Alafu mtaji wa kwanza kabisa Mwenyezi Mungu kumpa mwanadamu ni kipaji.
Okay.
Ndio vimefuata vitu vingine huko. Ila mtaji wa kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anaokupatia mwanadamu wake ni kipaji. Huo mtaji wa kwanza kabisa.
Sure.
So mtu kama Stamina, kuna kweli kuna masuala ya ndoa au sio? Hivi tuna uhakika gani kama kweli alichokiimba Stamina kimemaanishwa? Tuna yani kweli alichokiimba kimemaanishwa ni kama kweli yani kimemaanishwa kweli yani.
100%.
Nani anawasimamia hizo 100?
Okay. Kwa hiyo inawezekana kama labda jamaa tukakaa nini kaamua kufanya vile au?
Ni sanaa, ni Mwenyezi Mungu kamjalia kwa kipaji. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuja sio kama yani sio, yani dhambi, yani sio kila kitu ni dhambi. Mtu kapata idea, kaiweka, yani kaimba ili mradi apate chochote kitu. Kwa hiyo ukisema leo kaimba vile kakosea, mimi sio kama siamini.
Kwa hiyo kumbe wewe uko upande mwingine, uamini amini.
Na yani mimi kwa mimi siwezi nikampa dhambi. Mimi kwangu mimi nipo sawa kabisa.
Iko sawa kabisa.
Kwa sababu gani?
Yes.
Mimi nimechukulia katumia ubongo wake ku create kitu ambacho mpaka sasa hivi tunakiongelea, majumbani wanakiongelea, watoto wanakiongelea, kila mtu anakiongelea.
Sure. Yeah.
Ni ubunifu mkubwa sana katumia. Yaani katumia akili yani ile sopo. Kwa hiyo vitu kama hivyo sometimes mimi siwezi nikabeba dhambi.
Au sio?
Dhambi wakati Mwenyezi Mungu kamjalia we.
Kwa kwangu mimi bro sio sawa kwa kweli. Kwa kweli kabisa sio.
Sawa, ndio maana kwamba utuje kwenye kidini anataka
Na ndio maana
I sound poa.
dhambi.
nikaanza kwamba mimi nimekuja katika dini ya.
Kama kweli, yani kama kweli kule masuala aliongea yale ya mke wake kweli sasa nikaeka hadharani. Kidini tunaheshimu kabisa ni dhambi. Hauwezi mambo kwa mke wako kaeka hadharani.
Okay. Nimekusoma.
Ila vitu vingine vinatolewa ku nini kufundisha jamii maybe vitu kama hivyo.
Au sio? Bana poa bana. Sisi tunashukuru sana kwa kuja studio wazee. Mmetisha kinoma, najua mengi 2020 mmejipanga vizuri kama ambavyo jamaa Mungu kasema hapa.
Yaani nikwambie kitu bro, nikwambie kitu brother. Sio tumejipanga. Yaani
Mna nondo za balaa au sio? Sawa bana. Mu, cha mwisho tutakuzungumza?
Cha kwanza nimefurahi sana sana sana.
Okay.
Sikutegemea kitu kama hichi kukutana nacho siku kama leo.
Okay.
Na cha pili naombea mzidi kufanya kwa watu wengine zaidi na zaidi.
Yes.
Kwa sababu feeling ambazo najisikia mimi natamani hata mtu mwingine pia angekuwa anajisikia.
Au sio?
Kabisa kabisa.
Yeah, so asanteni sana na washukuru wote ambao wamehusika katika hili tukio.
Okay.
Kabisa.
Na nashukuru Watanzania wote, na kikubwa ni kwamba watusubiri tu Mabantu 2020 inshallah.
Au sio eh?
Okay.
Sawa, na sisi Bang tunawapenda sana kwa sababu pia mnatoa kazi nzuri zaidi au vipi eh?
Kabisa. Na inshallah
Toa pia malizia.
cha kwanza mimi nawapenda sana. Nikiwa hapa na feel niko nyumbani, na enjoy, no, yani nakuwa free kuongea chochote kwa sababu naamini hapa ni nyumbani, ni watu ambao mnatusupport since day one, na nazidi kuomba mzidi kutusupport, msituchoke vijana wenu.
Okay. Yeah.
Tunaamini 2020 ni mwaka mzuri sana, ni mwaka wa mafanikio sio kwetu hata kwenu nyie. Mimi naomba Mwenyezi Mungu kama kila mtu hapa tulipo ana ndoto ya kumiliki kitu fulani au kupata kitu fulani kwa mwaka 2020, kutoka hapa kusogea sehemu fulani, naombeeni Mwenyezi Mungu akapate kutenda miujiza hiyo, na inshallah kuweza.